Na bwana, ligi kuu kandanda soka Tanzania bara kwa msimu wa 2025 2026 umekuwa ushindani mkubwa kwelikweli, ambapo mpaka hivi sasa Dar es Salaam Young Africans wenyewe wapo nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza michezo 22 wakiwa wamefumbata pointi zao 54, huku upande wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wana Lunyasi wenyewe mpaka hivi sasa wakiwa na pointi 22 wakiwa wana pointi zao 49 panapo msimamo wa ligi kuu kandanda soka Tanzania bara. Lakini vipi kuhusu matajiri wa Chamazi Azam FC wenye wamecheza michezo 22 mwana michezo wakiwa na pointi 43, huku upande wa JKT Tanzania wenye mpaka hivi sasa wakiwa wamecheza michezo 22 sawa na michezo ambayo amecheza Simba, Yanga, Sanjari na Azam. Lakini kwa upande wao JKT Tanzania wakiwa na pointi 35 mwana michezo. Lakini mambo ni magumu kweli kweli, mambo ni dhofli hal, anaweza kusema hali ni tete kweli kweli kwa upande wa Tanzania Prisons pamoja na KMC ambao wote tayari wameshacheza michezo 22 huku KMC ikifumbata ikamata nafasi ya 16 mara baada ya kucheza michezo 22 huku akiwa na alama 9 pekee, huku upande wa Tanzania Prisons wenyewe akiwa nafasi ya 15 katika msimamo wa ligi kuu kandanda soka Tanzania bara, michezo 22 pointi 14 mwana michezo. Lakini hali si njema sana upande wa Coastal Union pamoja na Mbeya City, ambapo upande wa Coastal Union wenyewe wapo nafasi ya 13 huku upande wa Mbeya City wakiwa nafasi ya 14, wote wakiwa wamecheza michezo 22, huku upande wa Coastal Union wenyewe nafasi ya 13 pointi 22 mara baada ya kucheza michezo 22, huku upande wa Mbeya City mpaka hivi sasa wakiwa nafasi ya 14 michezo 22 pointi 21 mwana michezo.